Naam, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana taarifa za uhakika na za kuaminika. Sasa hapa kubwa zaidi ni draw ambayo tayari imekwisha chezeshwa, na hii ni draw ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya Dar es Salaam Afrika kutolewa katika kombe la klabu bingwa dhidi ya Wasudani Al Hilal Omdurman. Sasa Dar es Salaam Afrika imepangwa na Mwarabu mwingine tena huyu kutoka nchini Tunisia. Tunakwenda kumuona ni Mwarabu yupi na ina historia gani katika soka la Afrika. Kwanza tunakwenda kuona vilabu vingine ambavyo pia vimepangwa katika draw imefanyika leo nchini Misri pale katika jiji la Cairo. Klabu ni kama ifuatavyo, ni kwamba mchezo kati RSK vs AS Vita ambao wao wamecheza mchezo wao wa kwanza, mchezo wa pili bado unasubiriwa. Basi mshindi atakutana na Saint Eloi Lupopo katika kombe la shirikisho, ili ukishinda hapo unaenda moja kwa moja kwenye group stage. Royal Leopard wao watakutana na AS Lili Bamako, TP Mazembe watakutana na Royal AM kutoka pale nchini South Africa. Premier de Agosto ambao wametoa na Simba watakutana na Future FC. ASEC Mimosas kutoka nchini Ivory Coast wao watacheza dhidi ya AS Gagnoa. Djoliba vs AS FAR, Al Hilal Tripoli kutoka pale nchini Libya watakutana na Marumo Gallants FC, AS Co Dikala watakutana na CS Sfaxien, Flambeau du Centre watakutana na DCMP, Rivers United watakutana na El Hilal, US Monastir watakutana na Berkane, Cape Town City watakutana na USMA, AS Negrek watakutana na Pyramid, La Passe FC watakutana na Diables Noirs, Plateau United wao watakutana na Ariak Du, Yanga Sport Club watakutana na Club Africain ya nchini Tunisia. Kwa hiyo draw hiyo imeisha hivyo. Raundi ya kwanza ya michezo hiyo itafanyika Novemba 2, yani mwezi wa 11 ndio itaanza michezo hiyo, na Novemba 9 itachezwa tena raundi hiyo ya pili, kwa maana kwamba sasa atakayeshinda hapo moja kwa moja anaelekea katika makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hiyo ndio draw imechezeshwa pale nchini Misri katika jiji la Cairo na shirikisho la soka barani Afrika CAF, na Yanga kupangiwa na timu hii kutoka pale nchini Tunisia inaitwa Club Africain. Kwa sasa tuna cha ziada, tukutane katika taarifa zingine. Bye bye.